Biblia zetu katika kitabu cha Yakobo, na leo tutakuwa tunatazama mlango wa 5. Nitasoma mistari 6 kutoka katika kitabu hicho cha Yakobo, kisha tutaenda kidogo katika kitabu cha Luka mlango wa 16 kuanzia mstari wa 19 hadi 31, kisha tutaweza kujifunza kutokana na vifungu hivi viwili. Hebu na tuanze na Yakobo 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi huo wa 6. Nitasoma: Basi sikilizeni ninyi matajiri, lieni na kuomboleza kwa ajili ya hali mbaya sana inayowajia. Utajiri wenu umeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu vimeliwa na kutu. Kutu yake itashuhudia dhidi yenu, nayo itaila miili yenu kama vile moto. Mmejiwekea hazina kwa ajili ya siku za mwisho. Angalieni ule ujira wa vibarua waliolima mashamba yenu, mliouzuia kwa hila, unapiga kelele dhidi yenu, na vilio vya wavunaji vimefika masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mmeishi duniani kwa anasa na kwa starehe, mmejinenepesha kama vile katika siku ya karamu. Mmewahukumu na kuwaua watu wenye haki ambao walikuwa hawapingani nanyi. Kisha tusome katika Luka 16 kuanzia mstari huo wa 19 hadi 31. Luka 16 kuanzia 19. Na hiki ni kifungu kuhusu tajiri na Lazaro. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku. Hapo penye mlango wake aliishi maskini mmoja, jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwili mzima. Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani kwa yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wakija na kulamba vidonda vyake. Wakati ukafika yule maskini akafa, nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu. Yule tajiri naye akafa na akazikwa. Kule kuzimu alipokuwa akiteseka, alitazama juu akamwona Abrahamu kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake. Hivyo yule tajiri akamuita, Baba Abrahamu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makuu kwenye moto huu. Lakini Abrahamu akamjibu, mwanangu, kumbuka kwamba wakati wa uhai wako ulipata mambo mazuri, lakini Lazaro alipata mambo mabaya. Lakini sasa anafarijiwa hapa, na wewe uko katika maumivu makuu. Zaidi ya hayo, kati yetu na ninyi huko kumewekwa shimo kubwa, ili wale wanaotaka kutoka huku kuja huko wasiweze, wala mtu yoyote asiweze kuvuka kutoka huku kuja kwetu. Akasema, basi nakuomba umtume Lazaro aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, awaonye ili wasije nao wakafika mahali hapa pa mateso. Abrahamu akamjibu, ndugu zako wana Mose na manabii, wawasikilize hao. Yule tajiri akasema, hapana, baba Abrahamu, lakini mtu kutoka kwa wafu akiwaendea watatubu. Abrahamu akawaambia, kama wasipowasikiliza Mose na manabii, hawataweza kushawishiwa hata kama atafufuka mtu kutoka kwa wafu. Hatuombe. Kwa kweli Baba Mungu wetu, neno lako ni hakika, neno lako ni kamilifu, na neno lako latosha kutupa yale tunayopaswa kuyajua ili tuweze kuokolewa. Na hivyo basi tunaomba ya kwamba utaweza kujifunua kutokana na neno lako na kutuonyesha dhahiri shairi yale unayo taka kutoka kwetu, haswa jinsi ambavyo tunapaswa kuishi katika maisha haya, jinsi ambavyo Yesu Kristo aliweza kufanya sisi tuweze kupatanishwa nawe, na jinsi ambavyo wale wote walio ndani yake Yesu Kristo wanatumaini la milele. Hivyo basi tusaidie tusiwe kama ndugu hawa watano ambao ndiyo manabii na Mose wanawazungumzia lakini hawasikizi, bali tunaomba ya kwamba tutaweza kusikiliza neno lako kwa makini na hata kujua jukumu letu tunalopaswa kulifanya siku hii ya leo. Tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Jumapili iliyopita tuliweza kutazama kwa ufupi tu au kuweza kutazama jinsi ambavyo tunapojivuna au jinsi ambavyo tukijigamba kuhusu kesho inaonyesha dhahiri shahiri jinsi ambavyo sisi ni kama tunajitegemea. Inaonyesha jinsi ambavyo tukijigamba kuhusu kesho, tumaini letu haliko kwake Mungu ambaye ameishikilia hata hiyo kesho. Mungu ambaye ana hata huo uwezo wa kutupa kuona siku hiyo ya kesho. Na Yakobo siku hii ya leo anasisitiza na kuonyesha jambo lingine ambalo tukijigamba ndani yake, jambo ambalo tukijivuna ndani yake, tutaonyesha jinsi ambavyo hatuna tumaini la milele, kwa sababu jambo hili tukiweka tumaini letu hapo, jambo hili litaweza kuangamia, nasi pia tutaangamia ikiwa kwamba tumaini letu litakuwa katika jambo hili. Na jambo hili ambalo Yakobo amezungumzia siku hii ya leo ni kuhusu utajiri. Na utajiri huu ataweza kuonyesha jinsi ambavyo ikiwa yeyote kati yetu ataweka tumaini lake, moyo wake katika utajiri wa ulimwengu huu, atapoteza utajiri mkuu, utajiri wa milele unaopatikana ndani yake Yesu Kristo. Na hayo ndiyo ambayo tutakuwa tunazingatia siku hii ya leo. Na unapotazama katika kitabu cha Mhubiri, samahani, kitabu cha Mithali, Proverbs, mlango huo wa 30 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 9, mwandishi anasema maneno ambayo ni ya kutufanya kutafakari na kuzingatia. Kwa kuwa mwandishi huyu anasema, anamuomba Mungu kwamba Mungu asimpe utajiri wala asimpe umaskini, bali Mungu ampe chakula cha kumtosha kila siku. Na anaomba hivi kwa sababu hii, anasema ya kwamba asipewe utajiri au umaskini, bali chakula cha kutosha, ili kwamba asije akawa na vingi vya kuzidi akakula na kusema Bwana ni nani, kumdharau Bwana, au asije akawa maskini akaiba naye akaliaibisha jina la Mungu wake. Tuyatafakari maneno hayo ya mwandishi huyu wa Mithali kwamba asipewe utajiri akala akashiba akamsahau Mungu hata akasema Bwana ni nani, au asiwe maskini na akaiba, na kwa kufanya hivyo akaleta aibu kwa jina lake Mungu. Hapa tunaona ya kwamba katika utajiri mwingi kuna hatari ya kumkana Mungu. Katika utajiri mwingi au katika kutumainia utajiri wa ulimwengu huu kuna hatari ya kukana neno lake Mungu au kujiona kwamba tumejitosheleza pasipo yeye Mungu mwenyewe. Tumaini letu likiwa katika mambo ya ulimwengu huu, utajiri wa ulimwengu huu, kuna hatari kubwa ya kuweza kumkana huyu Mungu Kwa kusema ya kwamba tumejitosheleza, kwa kusema ya kwamba hatuhitaji kingine chochote kile kutoka kwa mtu mwingine yote yule, hata Mungu mwenyewe. Na kusema jinsi ambavyo mwandishi wa Mithali aliweza kusema, Bwana ni nani? Si kuuliza Bwana ni nani ili umjue, bali kuuliza Bwana ni nani kwa njia ya kukana jina lake, hata kumkana yeye mwenyewe. Na hivyo kuna hatari pia ya kuwanyanyasa au kuwadhulumu wengine kwa ajili ya kiburi cha utajiri wa mali ya ulimwengu huu. Ni jambo la kutahadhari. Kwanza litakuwa lenye madhara makubwa kwa uhusiano wetu naye Mungu, kwa sababu tunaweza kumkana huyu Mungu. Na pili, litakuwa lenye madhara kwetu sisi hata katika uhusiano wetu na ndugu zetu, kwa sababu tunaweza kuwadhulumu au kuwanyanyasa wengine kwa ajili ya kiburi kinachotokana na tumaini katika mali ya ulimwengu huu. Na tunapotazama maneno yake Yakobo katika mlango huu wa 5, Yakobo hapa alikuwa akiwaonya wale Wayahudi waajiri, hawa Wayahudi ambao walikuwa matajiri, na alikuwa akiwaonya dhidi ya kutumainia utajiri wao, huku wakionyesha kumkana Mungu kwa kuwanyanyasa maskini au wale waliokuwa wafanyikazi wao. Hawa Wayahudi wafanyibiashara au hawa Wayahudi waliokuwa waajiri, kwa sababu ya kiburi cha utajiri wao, kwa sababu ya kiburi cha ile mali yao, walionyesha kumkana Bwana, na hata kwa kumkana Bwana waliweza hata kuwadhulumu wale waliokuwa wafanyikazi wao, hata waliweza kuwadhulumu wale ambao walikuwa maskini. Na Yakobo hapa anaorodhesha udhalimu au mambo ambayo hawa matajiri waliyafanya dhidi ya hawa waliokuwa maskini au wale waliokuwa waajiriwa wao. Ukitazama kuanzia mstari huo wa 4 hadi mstari wa 6, anaonyesha jinsi ambavyo hawa matajiri, hawa waajiri ambao tumaini lao lilikuwa katika mali yao, ambao hawakuwa na moyo wa kujua ya kwamba utajiri wao ulitoka kwake Mungu na kwamba Mungu alikuwa amewapa utajiri huo au mambo hayo ili hata kuwatumikia wengine. Watu hawa tunaambiwa ya kwamba waliweza kuwanyima wafanyikazi wao mishahara yao. Watu hawa waliweza kuishi kwa anasa na kwa sherehe au kwa starehe bila ya kuwajali maskini miongoni mwao. Watu hawa waliweza kuwahukumu na kuwaua wenye haki waliokuwa hawapingani nao. Mambo haya ni ya kutuonyesha jinsi ambavyo ikiwa tumaini letu litakuwa katika utajiri wa ulimwengu huu au yale ambayo sisi wenyewe tumejitwalia, yanaweza kutufanya hata kukosa kuwa na moyo kwa watu wengine, hata kuwadhulumu watu wengine, hata kumkana Mungu mwenyewe jinsi ambavyo tuliweza kuona. Na kwa ajili ya kuweka tumaini lao katika mali zao, matajiri hawa au waajiri hawa wanaozungumziwa hapa, tunaona ya kwamba walijawa na kiburi, walijawa na majivuno, walijawa na kutojali hali za wengine miongoni mwao, na zaidi ya yote hata walijawa na kumkana Bwana. Na unapotazama katika Agano la Kale, utaweza kuona jinsi ambavyo Mungu alichukizwa haswa na dhambi hii ya kuweza kuwadhulumu maskini, dhambi hii ya kuwanyanyasa wale waliokuwa waajiriwa. Mungu aliweza kuchukizwa na dhambi hii, na mara kwa mara katika vifungu tutakavyoona aliweza kuwaonya Waisraeli dhidi ya dhambi kama hii. Unapotazama katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Leviticus, mlango huo wa 19 na mstari wa 13, Mungu alipokuwa akiendelea kupeana yale masharti au zile sheria au jinsi ambavyo Waisraeli walipaswa kuishi, jambo moja alilowaonya kuhusu, aliwaonya dhidi ya kuwadhulumu au kuwaibia jirani zao. Mambo ya Walawi 19 kuanzia mstari huo wa 13, anasema hivi: Usimdhulumu wala kumuibia jirani yako. Usishikilie mshahara wa kibarua usiku kucha hadi asubuhi. Aliweza kuwaonya Waisraeli dhidi ya kuwa na moyo huu wa kwamba kwa sababu wako na mali au wamejitwalia mali fulani, basi wengine hawana maana, basi wanakosa kuwajali wale ambao hawakuwa na chochote. Hata wakawaonya matajiri au wale waliokuwa waajiri dhidi ya kushikilia mishahara ya hawa ambao walikuwa wamewafanyia kazi usiku kucha. Na zaidi ya hiyo, Mungu bado katika agano hilo la kale, kitabu sasa cha Kumbukumbu la Torati mlango huo wa 24 kuanzia mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati ni Deuteronomy. Mlango huo wa 24 kuanzia mstari wa 14 hadi 15, anaweza kuonya dhidi ya jinsi ambavyo hawa Waisraeli hawakupaswa kuwaonea wale waliokuwa maskini. Kumbukumbu la Torati 24 kuanzia mstari huo wa 14 anasema, usimuonee mtu maskini na mhitaji ambaye umemwajiri, akiwa ni nduguyo Mwisraeli au mgeni anayeishi katika mojawapo ya miji yenu. Mlipe ujira wake au mshahara wake kila siku kabla ya jua kutua, kwa sababu yeye ni maskini na anautegemea ujira huo. La sivyo, anaweza kumlilia Bwana dhidi yako, nawe utapata hatia ya dhambi. Tuweze kutazama jinsi ambavyo Mungu alikuwa amechukizwa na dhambi hii ya kutowajali wengine, na haswa dhambi hii ya wale waliokuwa matajiri au na mali, ya kutowaonea huruma wale waliokuwa maskini au waajiriwa miongoni mwao. Na anaweza kuonya. Ukitazama huo mstari wa 15 hapa katika Kumbukumbu la Torati, anasema ya kwamba ikiwa kwamba mtaendelea katika hali hii ya kuwadhulumu hawa walio maskini au waajiriwa miongoni mwenu, hawa wataweza kumlilia Bwana dhidi yenu, nanyi mtapata hatia ya dhambi. Na haya maneno yamerudiwa na Yakobo katika huo mlango wa 5 mstari wa 4, sasa sehemu ya mwisho. Yakobo naye anasema, angalieni ule ujira wa vibarua waliolima mashamba yenu, mliouzuia kwa hila, unapiga kelele dhidi yenu, na vilio vya wavunaji vimefika masikioni mwa Bwana wa majeshi. Kwamba vilio vyao vimemfikia Mungu mwenyewe, Bwana wa majeshi. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo, kwa kuwadhulumu wengine, jambo hili Bwana Mungu mwenyewe analiona. Na hili ikiwa kwamba tunafanya hivi, basi tunapata hatia ya dhambi. Ni dhambi mbele zake Mungu. Na bado katika agano hilo hilo la kale, ukitazama sasa kitabu cha mwisho cha agano la kale ambacho ni Malaki, Malaki mlango wa 3 na mstari huo wa 5. Na hapa tunaona jinsi ambavyo Bwana Mungu atawahukumu na kuwa mwepesi wa kushuhudia dhidi ya wale wanaoendelea katika hali kama hii. Atawahukumu na kuwa mwepesi wa kushuhudia dhidi ya hawa wanaodhulumu. Mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5. Basi nitakuja karibu nanyi ili kuhukumu, nami nitakuwa mwepesi kushuhudia dhidi ya wachawi, wazinzi, waapao kwa uongo, wanaopunja au wadhulumu vibarua malipo yao, wanaoonea wajane na yatima, nao wanaowanyima wageni haki, lakini hawaniogopi mimi, asema Bwana mwenye nguvu. Kwamba kuwadhulumu au kuwanyanyasa wale ambao labda ni maskini au waajiriwa ni dhambi dhidi yake Mungu. Na Mungu kwa sababu jambo hili linamchukiza, anasema ya kwamba atakuwa mwepesi wa kuwahukumu na hata kushuhudia dhidi yao kwa ajili ya uovu wa namna kama hiyo. Na hukumu yake Mungu itakuwa kama hii. Nabii Isaya anasema hivi katika Isaya mlango wa 5 kuanzia mstari wa 8.
Jinsi ambavyo hukumu yake Mungu dhidi ya hawa wanaoendelea kujitwalia mali na hata kuweka tumaini lao katika mali hiyo, kile ambacho kitaweza kuwatokea. Nabii Isaya katika Isaya mlango wa 5 kuanzia mstari wa 8 anasema hivi: ole wenu mnaoongeza nyumba baada ya nyumba na kuunganisha mashamba baada ya mashamba, wala hakuna nafasi iliyobaki, nanyi mnaishi peke yenu katika nchi. Mstari huo wa 9, Bwana mwenye nguvu amesema, nikisikia, hakika nyumba kubwa zitakuwa ukiwa. Ukiwa ni mahali ambapo hakutakuwa na mtu anaishi pale tena, nayo majumba ya fahari yatabaki bila kukaliwa. Hukumu yake Mungu kwa yoyote anayejitwalia mali au mambo ya ulimwengu huu na kufurahia katika mambo ya ulimwengu huu bila kumtazamia huyu Mungu aliyempa mambo haya, bila ya kuweka tumaini lake kwake Mungu ambaye amempa mali hiyo. Na haya yote ambayo tumeyasoma yanatudhihirishia jinsi ambavyo kwa kiburi au kwa kujivuna matajiri, kwa kujivuna kwa matajiri katika mali yao walikuwa wanawadhulumu maskini na hata kuonyesha kumkana Bwana Mungu. Na hivyo basi tunaona ya kwamba hukumu yake Mungu inakuja dhidi ya yoyote ambaye ako katika namna kama hii. Lakini unaweza kusema ya kwamba mhubiri amekuwa akizungumzia matajiri, wale walio na mashamba, wale walio na magari, wale walio na majumba makubwa makubwa, na mimi sina mambo kama hayo, basi niko sawa. Kabla useme hivyo, hebu tazama maneno ambayo Yesu Kristo aliweza kusema kuhusu utajiri na umaskini. Yesu Kristo alipokuwa akipeana mafundisho yake pale katika mlima, the Sermon on the Mountain, aliweza kupeana mambo kadha wa kadha yaliyoonyesha wale waliokuwa maskini wa kiroho, na akaonyesha pia wale waliokuwa matajiri. Na hawa watu wawili kuna mambo ambayo yangewapata. Na utatazama ya kwamba umaskini huo au utajiri huo hauhesabiwi na kuwa na mali ya ulimwengu huu, bali kwanza hata ni katika moyo. Hawa matajiri wakiwadhulumu maskini, inatokana kwanza na lile lililo katika mioyo yao. Na hivyo basi wakifanya hivyo wanaonyesha umaskini mkubwa ulio katika mioyo yao. Tazame Luka 6. Luka 6 kuanzia mstari huo wa 20. Na Yesu Kristo anaweza kusema mambo haya. Luka 6 kuanzia mstari wa 20. Akawatazama wanafunzi wake akasema, mmebarikiwa ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Mmebarikiwa ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashibishwa. Mmebarikiwa ninyi mnaolia sasa, kwa sababu mtacheka. Mmebarikiwa ninyi watu watakapowachukia, watakapowatenga na kuwatukana na kulikataa jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahini na kurukaruka kwa shangwe, kwa sababu thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa kuwa hivyo ndivyo baba zao walivyowatendea manabii. 24. Lakini ole wenu ninyi mlio matajiri, kwa sababu mmekwisha kupata faraja yenu. Ole wenu ninyi mlioshiba sasa, maana mtaona njaa. Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, maana mtaomboleza na kulia. Hata anaendelea, ole wenu watu watakapowasifu, kwani ndivyo baba zao walivyowasifu manabii wa uongo. Nimeweza kusoma kifungu hiki ili kwamba tuweze kutazama tunapoongelea matajiri na maskini, hawa ambao watapata baraka yake Mungu na hawa ambao Mungu anachukizwa na jinsi ambavyo wanaendelea kuishi. Hatuzungumzii tu wale walio na mali, wale walio na vitu vya ulimwengu huu.
Kuna wengi sana katika Biblia ambao waliokolewa na walikuwa matajiri. Abrahamu alikuwa tajiri, alikuwa na mali nyingi, lakini hilo halikufanya Mungu kukosa kumuokoa. Na hata ni Mungu mwenyewe aliyempa mali hiyo. Isiwe kwamba tunafikiri hili ambalo nimesema ni kwa ajili ya wale walio na mali, bali jinsi ambavyo tumesoma hapa, hawa ambao wanajitwalia yale ambayo wanaona yanawatosheleza wao wenyewe bila ya kumtumainia Mungu anayepeana vyote, hawa ndio ambao Mungu hapendezwi. Hawa ndio ambao Mungu ananena maneno haya dhidi yao. Hawa ndio wale ambao Mungu anasema ya kwamba atakuwa mwepesi kuwahukumu, atakuwa mwepesi hata kushuhudia dhidi yao, kwa sababu kwa kufanya maovu hayo hawaonyeshi kumtumainia huyu Mungu aliyewapa mali hii. Hawaonyeshi kumtumainia huyu Mungu ambaye amewapa mambo hayo ili waweze kuwatumikia hata wengine. Na Yesu Kristo aliweza kuonya dhidi ya kujiwekea hazina hapa duniani, dhidi ya kujitwalia mambo ya ulimwengu huu na kufurahia katika mambo ya ulimwengu huu. Aliweza kuonya na kusema ya kwamba katika ulimwengu huu, ikiwa kwamba utajiri wetu utakuwa katika ulimwengu huu, basi utajiri wetu uko mahali ambapo nondo na mchwa vinaharibu, uko mahali ambapo hata wezi wanavunja na kuiba, kuonyesha ya kwamba utajiri au mambo ya ulimwengu huu si ya milele. Wakati wake utafika na yataisha. Ikiwa kwamba nondo hata kutu, jinsi ambavyo Yakobo aliweza kusema kule, hata wezi wanavunja na kuiba, inaonyesha ya kwamba tumaini letu likiwa kwa jambo lingine lolote lile isipokuwa kwake Mungu, isipokuwa kwa yale ambayo Mungu mwenyewe ametupa, kumtegemea huyu Mungu mwenyewe, basi tutaangamia pamoja na haya ambayo tunaweka tumaini letu kwake. Na hata Yesu Kristo aliweza kusema ya kwamba jiwekeeni hazina mbinguni, maana pale ambapo hazina ya mtu ipo, pale ndipo ambapo moyo wake upo. Ikiwa kwamba hazina yako itakuwa katika ulimwengu huu na mambo ya ulimwengu huu, hapo ndipo ambapo moyo wako utakuwa. Hayo ndiyo utakayojishughulisha nayo kila wakati. Hayo ndiyo yatakayo kuwa katika moyo wako na mawazo yako kila wakati. Lakini ikiwa kwamba hazina yako itakuwa kule mbinguni, basi moyo wako pia utakuwa kule, na kule ndiko ambako utatazamia. Tumaini lako halitakuwa katika ulimwengu huu na mambo ya ulimwengu huu. Yakobo anaweza kusema ya kwamba utajiri huo wa hawa ambao walikuwa wanajigamba katika utajiri huu, Yakobo aliweza kuonya ya kwamba utajiri huu uliweza kuoza, mavazi hayo yao yaliweza kukuliwa na nondo, hayakuweza kukaa hata milele. Anaonyesha jinsi ambavyo ulimwengu huu na utajiri wake hautadumu milele. Tumaini letu likiwa katika ulimwengu huu na mambo ya ulimwengu huu, kujishughulisha katika mambo ya ulimwengu huu na kusahau yule aliyeumba ulimwengu huu, na kusahau yule ambaye hata katika maandiko anasema ya kwamba ndiye apeanaye maarifa ya kutengeneza utajiri, itakuwa ya kwamba tutaangamia pamoja na haya ambayo tunaweka tumaini letu kwake. Na jambo la kutafakari hapa ni kwamba kuharibika kwa utajiri wa ulimwengu huu kunatupasa kutufanya kumtazamia au kuutazamia utajiri usioharibika unaopatikana ndani yake Yesu Kristo. Tunapojua ya kwamba utajiri wa ulimwengu huu na mambo yote ya ulimwengu huu yataharibika, yanapita, hayatakuwa milele, basi ni jambo ambalo linatupasa kutazamia utajiri huu ambao hauharibiki, utajiri huu ambao utadumu kwa milele yote, utajiri huu ambao uko ndani yake Yesu Kristo.
Na katika mfano ule wa tajiri na Lazaro ambao nimesoma katika Luka 16 kuanzia mstari huo wa 19, tumeona jinsi ambavyo tajiri huyu aliweza kufurahia, alipata mambo mazuri katika dunia hii. Na tajiri huyu inaonekana kwamba yeye aliweza kutumainia mambo ya ulimwengu huu ambayo alikuwa nayo kwa wakati huo. Lakini mwishowe tunaambiwa ya kwamba aliweza kuwa katika maumivu makuu. Aliweza kuangamia. Huyu tajiri ambaye hapa ulimwenguni alikuwa na kila kitu, maji, hata divai za namna yoyote ile. Tajiri huyu tunaonyesha jinsi ambavyo anamuomba Abrahamu, amwambie Lazaro aweke tu kidole, ncha ya kidole chake katika maji ili aweze kutuliza ule ukali ulio katika ulimi wake, kwa ajili ya ile ghadhabu aliyokuwa akipitia, kuonyesha kwamba haya ambayo alikuwa anafurahia katika hayo, haya ambayo tumaini lake lilikuwa katika haya, hayangeweza kumtosheleza katika milele yote. Lakini huyu Lazaro aliyepata mambo mengi mabaya hapa duniani, tunaambiwa kwamba aliweza kufarijiwa kule mbinguni. Huyu Lazaro inaonekana kwamba tumaini lake, moyo wake ulikuwa katika utajiri ule usioharibika. Licha ya kwamba hapa duniani hakuwa na mali, hakuwa na yale mambo mazuri kama tajiri huyu Lazaro huyu, inaonekana ya kwamba hazina yake ilikuwa kule mbinguni. Na pale ambapo tajiri huyu hazina yake hapa ulimwenguni iliweza kuliwa na kuisha, Lazaro hazina yake iliweza kubakia kwa milele yote. Hazina yake Lazaro ilikuwa kule mbinguni. Jumapili iliyopita tuliweza kuona mfano hata wa yule tajiri mwingine mpumbavu. Tajiri huyu ambaye aliweza kujitengenezea maghala makubwa makubwa na kuweza kusema ya kwamba atafurahia na kustarehe kwa sababu ya utajiri huu ambao alikuwa ameupata. Tunaona ya kwamba tajiri huyu kwa sababu akiba yake ilikuwa hapa duniani, mwisho iliweza kuangamia, naye pia akaweza kuangamia. Mungu aliweza kusema jinsi ambavyo usiku huo huo moyo wake uliweza kuhitajika, kuonyesha jinsi ambavyo tumaini lake kwa sababu lilikuwa katika ulimwengu huu na mambo ya ulimwengu huu, jambo hili halingeweza kumtosheleza kwa milele yote, kwa sababu baada ya kufa haya yote aliyokuwa amejitwalia hangeweza kuyafurahia tena. Baada ya kufa maghala haya yote ambayo alikuwa amejitwalia na vyakula na mambo mengine yote hangeweza kuyafurahia. Lakini ingekuwa ya kwamba utajiri wake au hazina yake ingekuwa kule mbinguni, basi hata angekufa angeweza kufurahia kwa milele yote. Ndiposa Yakobo anaweza kusema kwamba ninyi matajiri, katika mstari huo anasema ya kwamba ninyi matajiri lieni na kuomboleza kwa ajili ya hali mbaya sana inayowajia. Kwamba unapotazama na kuona jinsi ambavyo tumaini katika mambo ya ulimwengu huu ni mambo ambayo yanapita, mambo ambayo hayatakuwa hata milele, mambo ambayo yanaweza kuliwa na nondo na mchwa, mambo ambayo hata wezi wanavunja na kuiba, mambo ambayo si ya kutupa hata nafasi kule mwishowe. Basi ni jambo la kuweza kulia na kuomboleza kwa sababu ya hali mbaya inayongojea yoyote yule ambaye hazina yake iko hapa duniani na katika mambo ya ulimwengu huu. Na nimesema kwamba si tu utajiri wa mambo ya ulimwengu huu, bali hata ni ule utajiri wa kuweza kuona ya kwamba tumejitosheleza sisi wenyewe. Utajiri wa kusema ya kwamba mimi kwa matendo yangu mema au kwa kufanya haya na haya nimejitosheleza na niko sawa. Sihitaji Mungu kufanya chochote ili niweze kuokolewa. Huo ni utajiri na kujivuna ambao mwisho wake ni kuangamia, kama vile ambavyo tumeweza kuona.
Kwa wakati fulani tulikuwa tukitazama yale makanisa saba kule ambayo Yohana alikuwa akiandikia. Na kanisa moja aliloliandikia lilikuwa kanisa la Laodikia katika mlango huo wa 3. Na kanisa hili la Laodikia, Yohana aliweza kusema mambo kadha wa kadha kulihusu kanisa hili. Tuweze kuyasoma kuanzia mstari huo, Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 kuanzia mstari huo wa, wacha nisome kuanzia 17 kuhusu kanisa hili la Laodikia. Kanisa hili au wale waliokuwa katika kanisa hili tunaambiwa kwamba kwa maana unasema mimi ni tajiri, nimefanikiwa, wala sihitaji kitu chochote, hujui ya kwamba wewe ni mnyonge, wa kuhurumiwa, maskini, kipofu, tena uliye uchi. Kwa hiyo nakushauri ununue kutoka kwangu dhahabu iliyosafiwa kwa moto, ili upate kuwa tajiri, na mavazi meupe ili uyavae, upate kuficha aibu ya uchi wako, na mafuta ya kupaka macho yako ili upate kuona. Kwamba tukijivuna katika hali yetu sisi wenyewe na kutoona hali yetu halisi, jinsi ambavyo sisi ni maskini kiroho, jinsi ambavyo tu uchi kwa sababu ya dhambi zetu, jinsi ambavyo sisi ni wa kuhurumiwa kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu inayokuja kwa ajili ya wale wote walio wenye dhambi. Tusipoona ya kwamba sisi ni vipofu kwa sababu ya upofusho wa dhambi, basi tunaweza kuangamia kama hawa. Lakini ni mwito kwetu kwamba tusiwe kama hawa ambao waliweza kujivuna kwa utajiri wao waliouona, na kwa ajili ya kujivuna katika utajiri wao waliweza kusema ya kwamba hawahitaji kitu chochote. Bali tuwe wale ambao tunatambua umaskini wetu wa kiroho, jinsi tulivyo vipofu hata wa kiroho, jinsi tulivyo hata uchi, na kuomba kwamba Mungu mwenyewe aweze kutupa utajiri huu wa kiroho. Unaona tofauti ya dhahabu ile ya ule tajiri wa ulimwengu huu ni kwamba dhahabu ya huyu inapata kutu na kuisha. Lakini dhahabu hii katika mstari wa 18 Ufunuo wa Yohana mlango huo wa 3, dhahabu hii itokayo kwa Mungu inasemekana kwamba kwa hiyo na kushauri ununue kutoka kwangu dhahabu iliyosafiwa kwa moto, ili upate kuwa tajiri, na mavazi meupe ili uyavae, upate kuficha aibu na aibu ya uchi wako, na mafuta ya kupaka macho ili upate kuona. Kwamba utajiri huu ambao tunaupata kutoka kwake Mungu ndio ulio wa milele. Na utajiri huu unaotoka kwake Mungu si tu utajiri wa mambo ya dunia hii, bali utajiri huu jinsi ambavyo tumeweza kusoma asubuhi hii ya leo katika barua ya pili ya Paulo kwa kanisa la Korintho mlango wa 8 na mstari wa 9. Yesu Kristo mwenyewe aliyekuwa tajiri, tajiri kwa njia hii kwamba yeye Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye vitu vyote viliumbwa hata kupitia kwake. Yesu Kristo aliyekuwa ama aliye mtawala wa vitu vyote, tumeonyeshwa au tuliona jinsi ambavyo aliweza kufanyika maskini ili kwamba sisi tupate utajiri. Na aliweza kufanyika maskini kwa njia hii, aliweza kujinyenyekesha hata kuuchukua mwili huu wa mwanadamu. Zaidi ya hiyo, aliweza hata kufa kifo cha aibu ili kwamba sisi tuliokuwa maskini wa kiroho tuweze kupata utajiri huu ulio kwake Yesu Kristo. Na utajiri huu ulio kwake Yesu Kristo ni utajiri wa kufanyika wana wake Mungu, kufanyika wana wa Mungu Baba aliye muumbaji wa vyote, aliye mtawala wa vyote. Mungu huyu ambaye mali yote ni yake. Mwana huyu wa Mungu Yesu Kristo aliweza kujinyenyekesha na kuuchukua Mwili huu wetu wa mwanadamu na baadaye kufa msalabani ili sisi tuweze kupata baraka au utajiri wa uokovu. Hiyo ni kufanyika haki ya Mungu kwake Yesu Kristo. Ni utajiri mkuu ambao sote tunapaswa kuutazamia, kuutafuta zaidi ya mengine yoyote yale. Nitamalizia kwa maneno yake Paulo kwake Timotheo, na Paulo kwa Timotheo katika waraka wa kwanza wa Timotheo mlango huo wa 6 kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 19, anasema hivi: waagize wale ambao ni matajiri wa ulimwengu huu waache kujivuna, wala wasiweke tumaini lao katika mali ambayo si ya hakika, bali waweke tumaini lao katika Mungu ambaye hutupatia vitu vyote kwa wingi ili tuvifurahie. Waagize watende mema, wawe matajiri katika matendo mema, pia wawe wakarimu na walio tayari kushiriki mali zao na wengine. Kwa njia hii watajiwekea hazina kama msingi kwa ajili ya wakati ujao, na hivyo watajipatia uzima, yaani ule uzima ambao ni wa kweli. Paulo anajumlisha haya yote ambayo tumekuwa tukiyazungumzia, kwamba tumaini letu lisiwe katika mali ya ulimwengu huu, na hata ikiwa kwamba tuna vya ulimwengu huu ambavyo Mungu kwa neema yake ameweza kutupatia, tumeweza kuitwa kuwa wale wanaotenda mema na utajiri huu, si wale wa kuwanyanyasa au wa kuwadhulumu wengine au wale wa kujiinua, bali wale wanaonyenyekea. Na kwa njia hii tunaweza kujiwekea hazina kama msingi kwa ajili ya wakati ujao, na hivyo tunapata huo uzima, uzima huo wa milele ulio ndani yake Yesu Kristo, uzima huo ambao hauharibiwi na mchwa wala nondo wala kutu wala wezi hawaji kuiba. Uzima huo ambao uko salama ndani yake Yesu Kristo. Atuombe. Tunakushukuru Mungu Baba wetu kwa neno lako. Na hata Yesu Kristo mwenyewe aliweza kusema kwamba kwa ajili ya utajiri au tumaini la mambo ya ulimwengu huu, lile neno lililopandwa kwa wakati mwingi linakosa kuwa lenye manufaa kwa sababu ya wengi kutumainia mambo ya ulimwengu huu. Na mambo haya ya ulimwengu huu yanafanya neno kutokuwa na manufaa katika mioyo yetu. Na hivyo tunaomba ya kwamba utatusaidia kwanza kujua ya kwamba sisi sote ni maskini, uchi, ambao hawana chochote pasipo wewe Mungu. Hata kama tunayo ya ulimwengu huu, hata kama tunayo majumba, mavazi na vyakula tunavyokula kila siku, tusipokuwa ndani yako, sisi ni maskini, sisi tu uchi, hatuna chochote kile. Hili liweze kutufanya kutazamia na kukimbilia utajiri huu wa milele unaopatikana ndani yake Yesu Kristo, kuweka hazina yetu ndani yake Yesu Kristo, kwanza kwa kutafuta utakatifu, kwanza kwa kutafuta hata msamaha wa dhambi zetu, ili tuweze kuwa ndani yake Yesu Kristo, tuweze kuhesabiwa ndani yake Yesu Kristo, ambaye licha ya kwamba alikuwa tajiri, aliweza kuwa maskini kwa ajili yetu sisi, ili tuweze kuwa tajiri ndani yake, tajiri kwa njia ya kupata uzima wa milele, tajiri kwa njia ya kuweza kufanyika wana wako Mungu, tajiri kwa njia ya kuweza kuhesabiwa haki machoni pako, na siku hiyo ya mwisho hata kuwa na wewe na kuishi na wewe kwa milele yote. Tunaomba haya yote Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.